Mtazamaji wa Global TV Online, asante kwa kuendelea kufuatilia matangazo haya hapa kupitia YouTube channel yetu ya Global TV, lakini pia asante kwa wewe ambao unaendelea kusubscribe YouTube channel yetu. Tuko Donge nyumbani kwa Mzee Majuto. Kama ulivyokuwa tumekuonyesha, mapokezi yalikuwa makubwa. Hakika ni mtu wa watu, lakini pia ni mtu ambaye alikuwa na mapenzi ya watu. Nataka tujue maoni mawili matatu, watu wanamzungumziaje King Majuto katika uhai wake, lakini tangu ameanza kuishi na sanaa yake kijumla. Niko na brother hapa. Brother, habari yako?
Salama, habari za leo?
Salama, pole kwa msiba.
Asante, pole na wewe.
Asante. Unaitwa nani?
Mimi naitwa Juma Rajabu Mgoya ama maarufu Pasta.
Naam.
Naishi Mwanzange ambako ndo chimbuko la mzee King Majuto.
Naam. Unamzungumziaje King Majuto?
King Majuto kwa kweli alikuwa ni hana mwigizaji tena mwingine ambaye anaweza katokea kama yeye. Alikuwa yuko juu sana tangu kipindi sisi tunamfahamu ni wadogo, kuna kusanywa, kuna tunazibiwa na magunia, alafu tunaingia kwa kiingilio tunakwenda kumwangalia kabla ya television. Na namfahamu tangu dahali hizo, anaweza akawa barabarani tu anatembea, ukaona amesimamisha baiskeli, anavaa overoli, analaza majani pembeni ili watu waone ishara, anaingia chini ya baiskeli. Umeona, anakwenda anaangalia baiskeli kwamba cheni imetoka. Kwa hiyo namfahamu vizuri sana mzee Majuto.
Msiba wake unauzungumziaje?
Msiba umetugusa wengi, umegusa Tanzania nzima na East Africa yote kwa ujumla. Ni mkubwa sana. Ndio.
Ukiwa kama mtu wa karibu na ambaye umeweza kufuatilia maisha ya mzee wa King Majuto katika sanaa pamoja na maisha yake ya kawaida, umejifunza nini kupitia maisha yake ya King Majuto tangu yuko hai mpaka sasa ambao sasa hivi ni marehemu?
Nimejifunza mengi kupitia maigizo yake, kupitia mfumo wake wa kimaisha. Tunatakiwa kuwa wacheshi, tuishi na watu vizuri, tuwe na mtazamo kwamba kioo cha jamii. Umeona? Kwa hiyo hakuwa na matukio mabaya mzee Majuto tangu kipindi hicho nilivyomfahamu. Kwa hiyo nafikiri kwamba wote tujaribu kufuata nyanja kama hizo ili tuweze kuishi vizuri na kupata halaiki kubwa kama hii. Ndio.
Asante sana.
Asante sana.
Pole kwa msiba pia.
Poleni na nyie.
Asante. Mtazamaji, huyo ni mmoja kati ya watu pia waliojitokeza katika msiba wa King Majuto. Ngoja nimtafute mwanadada mmoja hapa aweze kuzungumzia. Hello, habari yako dada? Wanaikimbia mic yangu, naomba nitafute mwanadada mmoja. Mtazamaji, kama unavyoona watu ni wengi, lakini pia pilika pilika nyingi. Kwa hiyo kuna akina dada hapa, ngoja nijaribu kuzungumza nao. Wakina, mbona mnanikimbia jamani wakina dada? Mfanye jitihada, mtazamaji, mfanye jitihada za kumtafuta wakina mama mmoja au mwanamama mmoja au mwanadada mmoja ili kuweza kuzungumzia maisha halisi na jinsi walivyoguswa na msiba huu, kama mwenyewe ulivyoona kwamba vilio, simanzi vimeweza kutawala, lakini pia watu wameonyesha upendo na ushirikiano katika familia hii hapa ya King Majuto kuweza kutoka tangu tumefika Tanga mjini mpaka kufika hapa, yani tangu tunaingia Tanga mjini mpaka kufika hapa nyumbani kwake Donge. Na kama unavyoona, ngoja nijaribu kumtafuta mwanamama mmoja. Mtazamaji wa Global TV Online, kama nilivyokuambia, ngoja nijaribu kutafuta wakina mama wawili watatu waweze kuzungumzia jinsi gani wameweza kuguswa na msiba. Kuna wakina mama hapa. Hello, habari yako?
Nzuri.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum salam.
Pole kwa msiba.
Asante.
Umeguswa vipi na msiba huu wa King Majuto?
Umeniuma sana.
Naam.
Kwa sababu ni mtu ambaye msanii wetu wa Tanga tunamtegemea. Ni almaarufu, yeye ina maana ni king wa Tanga. Kwa hiyo maana imetuuma Tanzania wote.
Unazungumziaje maisha yake tangu alipokuwa yuko hai mpaka sasa hivi?
Maisha yake naona ni mazuri tu, ni mtu mwenye amani, mwenye upendo, anapenda watu, anapenda kunyanyua wasanii wachipukizi wadogo wadogo. Ndio hivyo ninavyoelewa.
Kipi hasa unakikumbuka katika sanaa ya King Majuto na ameondoka, unafikiri ameondoka nacho na hamna ambaye anaweza akakireplace?
Ninachokikumbuka ni vingi, nakumbuka ile movie aliact na Naenda kwa Mwanangu, na ile movie aliact na Nisha, nimesahau jina lake, yani movie nyingi ambazo nazikumbuka.
Umejifunza nini katika maisha ya King Majuto?
Nimejifunza mengi tu, mengi sana. Nimejifunza kuishi na watu, nimejifunza kuwa na imani, nimejifunza kuwa na moyo, nimejifunza kuwa na utu, nimejifunza mengi.
Asante sana. Pole kwa msiba.
Asante.
Asante. Mtazamaji, huyo ni mwanamama wa kwanza. Ngoja nimtafute mwingine hapa. Kuna mama yuko hapa. Mama, habari yako?
Nzuri baba.
Asalamu alaykum.
Wa alaikum.
Pole kwa msiba.
Asante.
Naam, unazungumziaje msiba huu hapa King Majuto?
Mimi nauzungumzia mzee Majuto, namfahamu toka nikiwa shule ya msingi Mkwakwani, anakuja kwenye Mazingaombwe, nilikuwa namfahamu sana. Mpaka sasa nasikia uchungu sana kuondokewa na mzee Majuto.
Kipi umejifunza katika maisha ya King Majuto tangu umeanza kumtazama huko shule ya msingi mpaka sasa King Majuto amekuwa marehemu? Kipi wewe umeweza kujifunza?
Nimejifunza mengi, alikuwa anawakonga watoto wetu kwenda kuigiza, mengi wamejifunza sana watoto wetu, tunamkumbuka, hatutamsahau daima.
Asante mama.
Asante.
Pole sana kwa msiba.
Haya, asante.
Mtazamaji, huyo ni wao mwingine. Kuna akina mama wako hapa chini, ngoja nipige nao story mbili tatu pia na wao. Asalamu alaykum jamani.
Wa alaikum salam.
Poleni kwa msiba.
Asante.
Nazungumza na nani hapa kati ya moja au mbili? Nizungumze na mwanadada.
Wazungumza na Shamila Imamu. Ndio.
Pole kwa msiba Shamila.
Asante na nyie pia poleni.
Asante. Unamzungumziaje King Majuto?
Mzee Majuto yani kwa kweli ni pigo kwa wanadonge wote. Kwa sababu ni jirani yetu, ni babu yetu, ni mpendwa wetu. Kwa kweli kwa wanadonge tumepata pigo kubwa sana. Ndio.
Umeanza kumfahamu King Majuto tangu lini?
Siku nyingi sana. Tokea mzee Majuto namfahamu ni siku nyingi sana. Kwa hiyo mimi ni mtoa huku, nimejengea huku, ni jirani yangu.
Kipi ambacho unakikumbuka na hutokaa ukisahau ukiwa kama jirani wa King Majuto?
Kwa kweli kwa kuhusu yani vichekesho vyake kuhusu watoto pia, kwa sababu ukija kwa mfano pale barazani kwake ukimkuta, yani kama kawaida yake kuchekesha. Kwa kweli kwa hilo tunamkumbuka sana.
King Majuto unaweza kumfananisha na msanii gani hapa Tanzania?
Kwa kweli hapo ni mtihani. Bado kwa kweli.
Bado bado hatujaona.
Unafikiri pengo lake linaweza likazibika?
Kwa kweli sidhani, make yani sijaona bado, sijui, lakini bado.
Wakati unamwangalia King Majuto mpaka sasa hivi hapa, umejifunza nini kupitia maisha yake?
Nimejifunza vitu vingi, make ni mtu mwenye busara, hekima, hachagui, yani hachagui.
Asante.
Asante na asante.
Pole kwa msiba. Poleni kwa msiba.
Asante sana na nyie pia poleni.
Asante. Mtazamaji wa Global TV, wanasema utu uzima ni dawa na jungu kuu pia halikosi ukoko. Kuna mama hapa ni mtu mzima na ametuzidi umri pia, nafikiri ana mambo mawili matatu pia ya kuweza kuzungumza. Asalamu alaykum.
Wa alaika salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole kwa msiba mama.
Asante sana zaidi ya sana mno.
Unauzungumziaje msiba wa King Majuto kuanzia umepokea taarifa na mpaka sasa alivyoweza kuingia nyumbani kwake?
Msiba wa King Majuto naweza nikasema umeniuma sana zaidi ya sana, kwa sababu kwanza ni msanii mwenzangu, nilikuwa naye kipindi cha Aliriami Production, nimecheza naye sana zaidi ya sana, yeye pamoja na marehemu Sharo.
Uhusiano wako wewe na King Majuto umesema ni msanii. Kipi hasa umejifunza katika maisha ya King Majuto wakati mko katika swala la sanaa na mpaka sasa hivi ameweza kutoka?
Mimi nililojifunza kwa King Majuto kwanza ni uchekeshaji wake, pili busara zake, na tatu ni kuhakikisha sanaa inaendelea Tanga na itazidi kuendelea. Pamoja na yeye leo mwenzetu ametutoka, lakini sisi tunasema tutamuenzi kupitia yeye kama yeye jinsi alivyokuwa akipigania Tanga.
Lipi hasa utaliliendeleza katika sanaa ya King Majuto ambaye amekuachia ukiwa kama msanii mwenzake?
Sawa sawa, mimi nitakaloliendeleza katika Bongo Movie ni zile zile Bongo Movie, kwa sababu mimi siwezi kuchekesha au siwezi comedy. Kwa hiyo nitaendeleza yale yote aliyoyafanya katika Bongo Movie, ila siwezi kuchekesha.
Asante sana. Pole kwa msiba pia.
Asante sana, Mwenyezi Mungu amrehemu, sote njia ni hiyo hiyo, Allah Subhanahu wa Ta'ala ampokee.
Mtazamaji wa Global TV, asante kwa kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel yetu, lakini pia umeweza kuyaona maoni mawili matatu ya watu ambao wakizungumzia jinsi gani wameweza kuguswa na msiba wa King Majuto, lakini pia wameweza kumzungumzia maisha ya King Majuto kuanzia ameanza sanaa mpaka sasa hivi, jinsi gani wao wamemfahamu, wameishi naye vipi na mpaka sasa hivi hapa. Usiache kusubscribe YouTube channel yetu kupitia Global TV Online, lakini pia bonyeza kitufe cha kengele ili uweze kuwa wa kwanza kabisa kupata taarifa zinazokujia hivi punde, yani kwa maana kwamba update. Lakini pia kwenye Facebook na Instagram tunapatikana kama Global Publisher, upande wa Twitter tunapatikana kama Global Habari. Mimi naitwa Junior Msongo, asante sana kwa Esther Msofe kwa kusimama nyuma ya kamera. Usiache pia kuendelea kufuatilia matangazo haya hapa.
Kwa habari za kitaifa, kimataifa, biashara, sanaa, burudani na michezo, usikose kutazama Global TV Online kila siku. Na kwa sasa Global TV ni mshirika wa Sauti ya Amerika, VOA.